Karibu sana, ni Mochumbe Michael, na amani ya Kristo Yesu iwe nasi. Ujumbe wa Mungu ulinijia mimi, zunguka Kenya yote ukahubiri wasiache dhambi zao, na Kenya hii itaangamizwa. E mjumbe, ondoka uende Kenya, ujumbe wa Mungu wakuita, kawahubiri waokoke, wasiache dhambi zao. Ni ujumbe ambao unakuhusu, ndio naenda kusoma kutoka kitabu ya Isaya 43 mstari wa 26. Inasema hivi: unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi, na wakalimani wako samahani, na wakalimani wako wameniasi. Kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu wa patakatifu, nami nitamfanya mtumishi kuwa laana, na wataua kuwa tukano. Nikitafsiri kidogo neno hili ambalo limeitwa pale kwamba baba yako wa kwanza ambaye ni Adamu alitenda dhambi. Wakalimani inamaanisha watu kama mimi tunaosoma neno na kutafsiria watu. Tumemuasi Mungu kwa sababu hatuhubiri injili yake, hatuleti ujumbe wake kwa watu wake, tumeleta ujumbe wetu. Mungu amenionyesha munijengee nyumba. Mungu amenionyesha mwaka huu mutaninunulia gari. Mungu amenionyesha kiongozi fulani atakufa. Mungu amenionyesha kutakuwa na hii. Mungu anataka ueleze watu wake hii na hii ni dhambi na tunafaa tuiache turudi kwake. Ujumbe wa Mungu ulinijia mimi, zunguka Kenya yote ukahubiri wasiache dhambi zao, na Kenya hii itaangamizwa. Enyi wa Kenya, ondoka muende kote, ujumbe wa Mungu watuita, kahubiri waokoke wote, wasiache dhambi zao. Enyi wachungaji, ondoka tuende Kenya, ujumbe wa Mungu watuita, tukahubiri waokoke, wasiache dhambi zao. Amani ya Yesu iwe nanyi. Ni mtumishi wenu Mochumbe Michael, nimefikisha ujumbe wangu. Kazi iliyobaki ni Mungu kunena na wewe. Ni vizuri ukinisapoti pale YouTube, ni Michael Menda. Like na pia kushare ujumbe huu ili watu wengine wapate kufunguliwa macho na masikio yao kwa ajili ya neno la Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi.